Sawa. Tatu, sawa, kugundua mapema, kumgundua mgonjwa mapema na kwenda kutibiwa mapema. Sawa. Na hapa kwenye matibabu, huyu mgonjwa aliyegunduliwa anatakiwa akamilishe nini? Matibabu. Sawa, eh? Kama ni miezi 6 aliyopangiwa ni miezi 6, na anatakiwa kabisa atumie dozi kila siku kwa muda wa miezi 6. Sawa? Ehe, inategemea na aina ya kifua kikuu hiyo, lakini kuna kifua kikuu kingine ni zaidi ya miezi 6. Unaona, kwa mfano kuna cha meningitis cha yani uti wa mgongo anaita, au kifua kikuu cha kwenye mifupa, hicho unatumia zaidi ya miezi 6, yani miezi 10 mpaka miezi 12. Sawa, eh? Tumetaja ngapi hizo? Eh? Ngapi? Tatu, si ndio eh? Mzee, tunaendelea kukujibu. Unazisikia hizo? Unapokohoa pia mgonjwa unatakiwa utumie kitambaa safi. Na tayari kama atakuwa ni mgonjwa anatakiwa yani, na hii sio kwa mgonjwa tu, unatakiwa usitemeteme mate ovyo. Sawa eh? Msitemeteme mate ovyo. Na kwa mgonjwa huwa tunamshauri awe na kikopo au kitu ambacho anaweza akawa anakohoa anatema, kwa sababu yule huwa anakohoa mara kwa mara na anatoa makohozi. Anakohoa, anaweka kwenye chombo ambacho anaelekezwa namna bora ya kuweza kuweka pale ili asiweze kuambukiza mtu mwingine. Kwa sababu inawezekana kabisa ukakohoa au ukatema wadudu wakawa kwenye vumbi. Sawa? Lakini katika kuna nini hivi upepo kaja, vumbi karusha wale wadudu, then ukafanya nini? Yo, haizuii 100% tatizo. Sawa? Yaani kwamba kwa maana ya kwamba chanjo yani sio kwamba inaponya moja kwa moja. Sawa? Ila chanjo inazuia ule ugonjwa usiwe mkali kwako au usiweze kufanya madhara makubwa au madhara yoyote. Kwa mfano, chanjo hiyo ya BCG ambayo tunaisema, kuna wadudu au kuna bakteria. Sawa? Hawa bakteria wanakuwa attenuated, kwamba wanavunjwa nguvu. Sawa? Wanakuwa hawana nguvu. Sasa wale wadudu wanakuchoma wewe, yani unaingizwa wewe. Sawa? Ukishaingizwa wewe, wale wadudu wanapokutana na kinga za mwili wetu ambayo tunasema ni antibodies. Sawa? Zile antibody wanafanya antibody antigen reaction, yani kwamba wanapigana. Mwili wetu sisi ni mashujaa na kuna wanajeshi wanatulinda ndani, ambayo ndio tunasema kinga za mwili, si ndio eh? White blood cells. Sawa. Sasa wanapopambana na ile unani, kwa sababu wale wamewekwa kidogo na hawana nguvu, wanapambana na ile. Kwa hiyo mwili sasa unajenga immunity, yani unajenga kinga, unasema kabisa kwamba kumbe kuna wadudu fulani wanaweza wakaingia mwilini mwangu, na wakishaingia kwenye mwili wangu, kumbe naweza nikapigana nao namna hii. Kwa hiyo wanazalisha wanajeshi, yani ndio inazalishwa kinga kwa ajili ya kupambana na ugonjwa husika. Sawa? Kwa hiyo hapo sasa iwe COVID, iwe BCG, yani hii ya kifua kikuu, iwe ya polio, iwe sijui ya.
Sasa kwa sababu ya muda ningependa kuongea kwa haraka haraka kidogo. Kwa niaba ya Cheyo Sports Center tunapenda kuwashukuru wageni wetu ambao wametoka katika ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, ambao hao wote ni wataalamu, wote waratibu, nadhani wote mmesikia. Lakini pia kwa vijana wetu tuliopo hapa nadhani mmesikia na kuelewa yale ambayo tumeelekezwa hapa. Na nadhani tutayatendea kazi. Hasa kuna Mpox, kuna masuala ya ukimwi, lakini pia bila kusahau kifua kikuu. Lakini naomba kuomba pia wataalamu wetu hapa waratibu, isiwe mwisho kuja kutupa hizi semina. Semina nzuri, natumaini vijana wetu pia wameenjoy. Napenda kutoa shukrani za asante sana. Lakini pia kabla hujaondoka, tulikuwa tuna zawadi kutoka Cheyo Sports.